Hapa. Nimeona wenzetu jeuzi wanasema ya kwamba sisi kama watu ya ODM sijui wa nini tuko kwa serikali na vitu kama hizo, ati hawa ndio wanakuwa sasa opposition leader. Mimi kama minority leader niko na bill ndani ya bunge tukishirikiana na Mheshimiwa Ichung'wah ya kuleta official opposition leader. Bado hakuna pali katiba sahihi inaongea juu ya opposition leader. Sasa mtu asijipatie kazi ambayo hakuna. Wacha kwanza tutengeneze hiyo kazi kwa bunge ndio mtu achukue. Saa hii mimi ndio kiongozi ya opposition hapa Kenya, vile unaniona. Mimi ndio mkubwa minority leader, ndio mkubwa ya opposition hapa Kenya. Na huwezi kuchukua ile kazi Mungu amenipatia. Hiyo ni kazi yangu. So tafadhali wale wako kwa opposition waongee na mimi. Mimi ndio kiongozi yao na niko tayari. Sababu hata vile nimeshona suti mpya, hii ni kazi ya opposition. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nimeona umetembea leo na naibu yako na nimeona sasa mumetembea kwa hewa.
Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii.
Unajua Kenya is a very interesting place. Saa hii tuko katika
Mtazamaji, sasa yule ambaye ni kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa anamzungumzia Mheshimiwa Junet Mohamed ameweza kufunguka na kuweza kumshambulia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, na kulingana na Mheshimiwa Junet Mohamed ameweka wazi kwamba sasa yeye ndiyo kiongozi wa Azimio la Umoja kwa sasa na yeye ndiyo kiongozi wa upinzani kwa sasa, wala sio Kalonzo Musyoka. Kulingana na Mheshimiwa Junet Mohamed anasema kwamba wao kama viongozi ama wabunge ndio wako na uwezo mkubwa wa kuweza kuteua kiongozi ambaye atakuwa anasimamia upande wa upinzani, na kulingana na Junet Mohamed ameweza kutupilia mbali taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba Kalonzo Musyoka ndio kiongozi wa chama cha Wiper ama muungano wa Azimio la Umoja. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliweza kushuhudia kiongozi wa chama cha Wiper anamzungumzia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliweka wazi kwamba sasa yeye ndiye kiongozi rasmi wa upande wa upinzani, lakini sasa kulingana na Junet Mohamed ambaye amezungumza siku ya leo akiwa mbele ya Rais William Ruto ameweka wazi kwamba sasa yeye ndiyo kiongozi wa upinzani wala sio Kalonzo Musyoka watu wanavyodania, na akisema kwamba sio eti viongozi wa ODM wameweza kusaliti wale ambao ni wa Kenya, bali Junet Mohamed anasema kwamba sasa yeye ndiye kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya wala sio Kalonzo Musyoka kama watu wamekuwa wakidhania kwamba Kalonzo ndio kiongozi sasa wa upinzani. Hayo yanajiri wakati ambapo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alifunguka na kuweka wazi kwamba yeye ndiyo kiongozi wa upinzani kwa sasa baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza azma yake ya kuweza kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Junet Mohamed anasema ukweli kwamba sasa kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa ndio kiongozi wa upinzani kwa sasa, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?